Leo naomba niongee serious kidogo kwa sababu ni issue fulani ambayo imebidi niweke kwenye mitandao, labda inaweza nikapata msaada kidogo. Unajua mama yetu anavyopambana kuweka amani kwenye nchi yetu, eh? Anapambana kuhakikisha vitu vinaenda vizuri, vitu vinaenda vimenyoka hivi, lakini kuna watu hao ambao wanafanya kazi na mama wanakuja kufanya vitu ambavyo sio misingi ambayo bi mkubwa kaiweka. Hebu imagine, nina miezi kama minne mitano sijui, kuna kesi naifuatilia tu ambayo haijapatiwa solution mpaka leo. Yaani kesi yenyewe kuna polisi kanitapeli milioni 5, ni polisi kanitapeli milioni 5. Na baada ya kunitapeli hiyo hela nimejaribu kufuata kila aina ya process, sijui mnaelewa aina ya process. Lengo tu ni kwamba sikutaka vitu viende viral, viishe tu kimya kimya. Nimefuata process zote nipate haki yangu. Nimefuata kila aina ya process mpaka hatua ya mwisho nikaambiwa nisafiri kuja Dodoma. Kuja Dodoma kuonana na viongozi wake, sijui nini, vitu kama hivyo. Mnavyoona hapa nimefunga safari leo asubuhi, nikafika asubuhi Dodoma. Hawa walioniita Dodoma, lakini nakuhakikishia mpaka sasa hivi hawa walioniita Dodoma mpaka sasa hivi hakuna aliyenipokea. Yaani hebu imagine nimefika asubuhi, nimetoka Dar, nimekuja Dodoma, nimefika hii asubuhi. Naambiwa funga safari kutoka hapo. Hebu kasubiri pale station ya zamani pale, eti naenda kuwekwa nje. Hebu imagine msanii naenda eti nikawekwa pale nje. Mimi nikajiongeza, nikatafuta sehemu moja nikachill, nikatulia. Eti toka asubuhi mpaka sasa hivi wenyewe wanajua nimekaa station nje pale na wasubiri. Yaani unaona kabisa kwamba ni yani eti wenyewe ndio wanajibrand sasa. Kwa hiyo mwisho wa siku na post hii kwa sababu I'm sure mimi page yangu kuna viongozi wengi ambao wanaweza kanipa mimi msaada, wamenifollow. Wanaweza kaona hii video na nikapata msaada. Mama yangu Samia Suluhu Hassan kama rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kijana wako Kizimkazi nanyanyaswa, lakini I'm sure, I swear to God, haki yangu utapata. Labda hii video isimfikie mama. Nimetafuta mpaka viongozi wao, viongozi wakubwa tu, nimejaribu kuwatafuta waweze kunisaidia hilo swala. Mwisho wa siku naishia kuombwa hela, naishia yani mazingira fulani ambayo yanazidi mimi kuninyo, yani naendelea kutumika tu, naendelea ku lose baada ya ku gain, kesi yangu isha haraka, kwa sababu huyu askari ni anafanya kazi ni makao makuu Dodoma huko, ni na Dodoma huko huko. Yes, kwa hiyo nikapigiwa simu nije Dodoma. Sasa bahati nzuri bana, mama ashaturahisishia mambo ya SGR. Nikasema hapa asubuhi na mapema nachukua SGR naenda na narudi kuendelea na mambo yangu. Kwa hiyo nikata tiketi ya kwenda na kurudi ndani ya siku moja yake niende na kurudi, kwa sababu ni uhakika masaa mangapi tu sita nishaenda na kurudi. Sasa nishakata tiketi yangu ya SGR vizuri kabisa, nimeenda nimefika ninavyohakikisha nimefika Dodoma. Hakuna cha polisi alinipokea, hakuna cha kiongozi, zaidi ya kwamba nikapigiwa simu nikaambiwa, sasa umefika hapo, naenda station ya zamani, kaa hapo subiri utapewa taratibu. Hebu imagine, yani ni kama mimi ndo mwizi sasa. Kaa station ya zamani pale utapewa taratibu. Nimekaa mpaka ifika mida ya saa 8 mchana, nikaona bado mambo hayaeleweki, ikabidi nitoke pale nikaja mpaka maeneo ya Makulu nikachukua apartment kwa ajili ya kutulia kwanza nipumzike. Nipumzike apartment, tiketi yangu ikafa ile ya kurudi, imebidi nifuatie tiketi nyingine niondoke alfajiri. Sasa wanakuja kunitafuta hii jioni hapa. Tunaona kabisa ni dharau. Mwisho wa siku imetoka mimi the way ninavyofuata sheria naonekana kama yani wananimudu tu yani. Mimi the way ninavyofuata sheria naonekana yani mnyonge, baada ya kuonekana mtu anayefuata sheria ndo apewe haki za msingi, kwa sababu ameamua kufuata sheria, viongozi hatua kwa hatua, athaminiwe, atatuliwe tatizo lake, ila ndo wanazidi kunididimiza kwa sababu nafuata sheria. Tena hii jioni nakuja kuombwa vocha tena, na hawajanisaidia bado, lakini wananiambia tena watumie vocha. Unakuja kuona kabisa ni vitu ambavyo navyovipitia, siwezi kupata msaada kamwe bila ili swala kufikia viongozi wa juu. Kwa hiyo nikaona solution zaidi ni kuwataarifu viongozi wa juu kupitia social media yangu. I'm sure mpaka kesho asubuhi mimi nitakuwa nimepata utatuzi wa hili jambo langu, na mimi nitarudi Dar es Salaam. Anyway, ila I'm sure kabisa mama anaiona hii video, mama anaiona hii video na nitapata haki yangu ya msingi kabisa. Mimi ni kijana mwema, nalipa kodi. Yaani Mungu wangu, why nafanyiwa hivi? Mama yangu tu, mimi naamini video itakufikia, unisaidie tu kwa hilo kijana wako. Wanasemaga msanii ni kioo cha jamii, ila kwa hiki kioo kimeshapasuka, sio kioo tena.